Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Baada ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam kuzitaka mamlaka za jiji kuangalia namna ya kuwezesha vijana wanaochimba mchanga kwenye maeneo mbalimbali ya mto, vijana wanaofanya shughuli hizo wamesema bado wananyanyaswa. Wakiongea na Kurasa, vijana wanaochimba mchanga mto Ndumbwi wameomba kurasimishwa kazi hiyo kama ajira zingine.
Mkuu wa mkoa akatupa fursa sisi wa vijana wa Chepekiroba tunaosafisha mitaro humu, kutokana na fursa nyingi, mvua zinapokuja mitaro inapokuwa ipo open, maji wanapita kwa wakati, wala zibomoe nyumba wala kingo za watu. Lakini bwana, serikali tuwekee mkazo si vijana tunaojishughulisha na hii, ni kama kazi nyingine kwa sisi vijana, ndo kazi zetu, hatuna jinsi ya kufanya. Tunaomba tu serikali itusaidie kwa hilo.
Changamoto tunazozipata ni harakati za watu wa serikali wanakuja wanatukimbiza na kuchukua vifaa vyetu vya kufanyia kazi, lakini si bado tunapambana na ili tuweze kuendesha familia zetu. Sisi tulikuwa tunachokiomba ili tufanye kazi kwa uhuru, ili familia zetu nasi ziweze kuendelea kuishi, watufanyie wepesi ili na sisi tuishi kama Watanzania wengine, tusisumbuliwe, watufanyie huo wepesi wa vibali ili tuvipate kwa wakati, maisha mengine yaendelee.
Tuendelee na Kurasa. Kufuatia kushamiri kwa vitendo vya ukatili kwa watoto wa kike, wadau wa kupinga vitendo hivyo wameomba jamii kuacha tabia kuwaficha wahusika wa vitendo hivyo na kujitokeza mahakamani kutoa ushahidi ili kesi zisikomee njiani. Wakizungumza kwa nyakati tofauti wakati wa mafunzo ya kupinga ukatili yaliyofanyika mkoani Kigoma, wamesema jamii imekuwa na desturi ya kuficha vitendo hivyo na kumnyima haki ya kupata msaada mhanga wa tukio.
Utakuta mtoto amebakwa, yule mtoto anashindwa kuja mahakamani kutoa ushahidi, anakuwa amekaa nyumbani. Na mara nyingi inatokea kwamba labda baba kabaka mtoto wake ama mtoto wa ndugu yake kabakwa. Kwa hiyo wanakaa chini kama familia na kujaribu kulimaliza ile tatizo kifamilia.
Ni jambo ambalo lina kati ya cross, linahusisha watu wengi. Maana yake kuna familia zingine zinafanyiwa ukatili, lakini katika kufanyiwa ukatili inawezekana wakawa wametishwa na wale familia za waliowafanyia ukatili, matokeo yake wakashindwa kuja mahakamani kufanya nini? Kutoa ushahidi.
Kwenye swala la malezi kuna uduni, wazazi hawako sana katika kuwalea watoto vile inavyotakiwa, lakini pia kuna familia ambazo mtoto anajitahidi kufanya jitihada, lakini familia ikiwa ukimwangusha kwa kigezo cha umaskini, kwamba nataka kumtumia mtoto kama chambo cha kuleta pato la familia.
Kwa tunataka zile huduma zote tuwe tuna njia sahihi ambayo muhanga wetu atakapotoa taarifa, mwisho wa siku tutaona ile haki imetendeka.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Baada ya serikali kuhimiza utunzaji wa mazingira, wadau wa mazingira tayari wameanza juhudi za kupanda miti katika shule mbalimbali nchini, lengo likiwa ni kutimiza malengo ya serikali ya kupanda miti milioni 14.5 kwa mwaka. Wakizungumza katika eneo la Kijichi Temeke mkoani Dar es Salaam, wadau wa mazingira wamesema kuwa elimu hiyo ikianza kwa wanafunzi itapelekea kueneza elimu zaidi ya mazingira.
Kwanza napenda kupanda miti kwa sababu miti ina faida mbalimbali. Kwa sababu miti inatuletea vimvuli, miti ni dawa na miti pia inatuletea matunda ambayo matunda pia ni chakula. Kwa hiyo napenda sana kupanda miti pamoja na maua.
Kama ambavyo tumepokea maelekezo kutoka kwa waziri mwenye dhamana ya mazingira Dr. Selemani Said Jafo, wanahitaji kwa kila mwanafunzi mmoja apande mti mmoja, lengo kutimia miti milioni 14.5 kwa mwaka. Alikadhalika alielekeza kwa kila halmashauri ipande miti isiyopungua milioni 1.5. Lakini kilichotuleta kwenye hizi shule ni vitu vitatu. Swala zima la soma na mti ambaye imebeba kampeni kwenye upandaji wa miti, lakini cha pili matumizi ya nishati safi, lakini cha tatu kupinga taka za plastiki. Kwa elimu tunaoitoa tunatoa kwa wanafunzi wote ngazi ya shule ya msingi, sekondari, vyuo vikuu na vyuo vya kati.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa. Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa, jina langu ni Gerard Nyangali. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.